Na hapo naona hizo ndevu, alipita saluni. Saluni ndio pale pale tunapenda kukaa pale pale kuspa. Akaambia kwa feri, eba ninyoe ndevu zote. Kwa feri akawa amemnyoa ndevu, akampiga na kakwafi. Akaambia mbona shehe unanyoa ndevu? Akamwambia hapana, nakwenda madrasa, sitaki wanione kama niko mtu mzima, natakiwa ninyoe ndevu. Ndio ilivyokuwa hivyo. Na ni mtu wa barabara ya 18 namba 15, jina lake Ali Kagoma ndio jina lake. Lakini hapa alikuwa anaishi kama Mtanzania na watu wengi wanajua ni Mtanzania, lakini kwa sisi juu tunajua dogo zake ndio tulikuwa tunajua kama ni wa Burundi. Na mdogo wake tulikuwa naye na mtana hivi tulikuwa naye, tumeachana sasa hivi, tumetoka kilioni, kutoka saa 12 tukawa tumeachana kwa sababu yeye alikuwa Debene, akatoka Debene akaenda Islandani, ndio akapata hizo habari, akafika anapanda ndege akaja huku. Nikifikiri mdogo wake ke unamjua. Hey, Bofri, yani mi naongea kisi polisi alinambia walikuwa wako na BM pamoja na Benzi, wako watu wanane, walikuwa wa Kenya, wa Tanzania pamoja na wa Senegali. Walikuwa wamepaki gari moja imepaki barabarani, wanamgoja Muethiopia. Wewe Muethiopia alikuwa anakula vile miraa, wako wanataka kwenda kumkidnap, wamshike wampeleke kwake awape hela. Ikabidi sasa polisi ikapita juu palikuwa pako giza, ikasimama ikatoka. Polisi mmoja akatoka, ni rafiki yangu namwitaga Machapati, akatoka akafata kwenda kuambia watoke barabara. Ye kabla hata hajasema, mwenye alikuwa nyuma yake akainua bunduki akaanza kupiga masasi. Yule polisi, bahati ya Mungu, yakapita pembeni akapiga kuna nini, akakimbia. Sasa ile ukimbia, unajua utembeaga wawili wawili. Akajiwaza la huku niko nakimbia mwenzangu watamuua, ndo akarudi na yeye kwa kuwatisha tisha masasi. Kwa tisha masasi akakutana wenyewe hawana uzoefu, ndo akaanza sasa kushuti vya sawa sawa. Ile BM ikakimbia, benzi ikabakia. Ile benzi ndo akaanzia dereva ndo atakimbia, ndo alikuwa dereva. Wakapiga masasi, akatoa bunduki na yeye akaanza kupiga, ndo akawa amempasua kichwa. Kama amempasua kichwa, na polisi nimeachana naye hapa mida ndo nimeachana naye, ndo akawa amenigizigizia mapicha, ndo akanambia bamwe ni hatari, ngoja nikuwatumieni mapicha mtayaona, ni hatari shehe wangu, ni hatari mzee wangu. Na huyo bwana ukimuona hiyo picha unaiona, wallahi ilikuwa swala tano, mtu wa jihadi, lakini nashangaa siku ya kwenda kufa alinyoa ndevu zote. Ngoja nikutumie picha uone.